Unapigwa pasi 700,000 na goli 4 unazo.
Unajua Goza, kuna vitu fulani hivi huwa tunapenda kuvigeuza kuwa sehemu ya mada. Lakini sio mada, badala yake tunaendekeza vichwa vyetu vile vinavyotaka kuliko uhalisia. Hiyo Simba wanaosema wao ilikuwa inafanya vizuri, haikuandaliwa kwa siku moja. Ambayo hiyo ilikuwa watu wanasema yani pila biriani.
Na unapigwa nyingi.
Halikuandaliwa kwa msimu mmoja. Kwa hiyo kama wao wanafikiri kuona kwamba ni kulala na kuamka tayari itakuwa Simba ile, au kulala na kuamka kupata chemistry ambayo wewe unaitaka, mpira haupo hivyo. Mpira una njia zake. Mpira una statistics zake. Na ndio maana hata sasa hivi ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya timu inalazimisha yani kesho kuwa leo, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani kesho Kuna baadhi ya timu.
kuwa leo. Ya, kuna baadhi ya timu.
Ndio hiyo hiyo.
Yani zinalazimisha kuwa kesho kuwa leo. Mwenyezi Mungu alivyoweka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka kuisha kwa wiki, sio kwamba yeye hakujua nini mahitaji ya wanadamu.
Kwa maana ipi?
Kwa hata kwenye mpira nako ni hivyo hivyo, kuna maandalizi. Mpira una njia zake, mpira una uwekezaji na hauandaliwi kwa aina moja ya kupata chemistry ya timu, haiwezekani. Uwe na management bora, uwe na wachezaji bora, uwe na watendaji, mashabiki, wanachama. Yani hivyo viunganishi vyote sawa tu.
Wanaojua ngumi. Basi sawa.
Kwa sababu kama ngumi zinakuja ni katika kutetea maslahi ya klabu, na hicho pia ni kipengele ambacho kinahitajika. Ya kama watu wanarushana ngumi kwa ajili ya kuitetea timu ipate maslahi, sioni kama kuna ubaya.
Ila kama
Yani kama wewe umekuja kwa yani unajua kuna kitu kimoja Goza ambacho unapaswa kukijua. Hii mada mimi nilikuwa naifuatilia tangu jana. Umeshaelewa?
Hapo tunaingia kwa mashabiki.
Kwa mashabiki.
Tushachambua mpira wetu.
Hii mada tangu jana si mimi ni miongoni mwa watu ambaye pia nilikuwepo.
Ambaye ulimvuta mtu.
Uliniona?
Nimeuliza.
Sema uliniona. Mimi ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo Taifa. Na lile zogo wakati linatokea mimi niliona.
Sawa.
Umeshaelewa? Changamoto ilikuwa ni nini? Walijikusanya eneo ya goli la upande wa kwao kule. Wakakaa kwenye bomba ya chini.
Upande wa kwao.
Ehe. Tena sio kwao, kwani mechi ya kwao? Mechi ilikuwa inawahusu.
Sasa kwa mashabiki neutral?
Mashabiki neutral sawa.
Kwani ASEC nani hamkutoa tiketi za ASEC?
Sasa wao ASEC. Wao ASEC.
Kwani wakati mnawauzia mkujua kwamba wao sio ASEC?
Sikiliza Goza, tusitoke nje ya mada. Nataka nikupe ufafanuzi.
Twende hapo hapo.
Nataka nikupe ufafanuzi wa kile.
Waliingiaje mle wakati sio ya kwao?
Si wao sasa na kujipendekeza kwao.
Kwa nini hawakukataliwa nje?
Wakataliwe kwa kigezo kipi? Kukataliwa huwezi kukataliwa kwa sababu ni fursa, lakini unapokuja inategemea unakuja kuangalia mpira au unakuja kwa mambo yako mengine.
Unajua Mau unazunguka.
Ngoja nikwambie, shida iko hivi.